Pata jua sasa hivi kumekuwa na mvua nyingi inashuhudiwa katika sehemu mbalimbali, na ndio hali ilivyo hapa Gusii. Unauona uwanja ulivyo. Pasi inatoka pembeni kwake Paul Okoth, amekataa TJM, ametoka Paul Okoth Odhiambo na mipira yake hii tayari aligeuka. Good instincts ya striker yoyote yule, wakati ameturn tu tayari anajua positioning ya goal iko wapi, lango liko wapi, na ameachia fataki. Mchezo mrefu na Jojo Nyango Rako Dizo Papa Dudu Diallo amekosa utulivu. Papa Dudu Diallo, kujua Kifaransa anakuambia sio papa, ni Pape. Pape Dudu Diallo alikuwa ashamgeuza Bonventure Muchika, lakini pakubwa ni Afro Bina, labda kama anakwenda moja kwa moja kwake Musamali itakuwa naileta ndani. Afro Bina inajazwa ndani huku kichwa kimeita, amepangua Sylvain Riggs, kichwa chake Wycliffe Omondi Awiko, Sean Chikavu, Sylvain Riggs Omondi alikuwa hapo onside. John Kago alikuwa kunyanyuliwa kwa faida kuwa ni offside. Maelewano yamekuwa. Austin Musa, nafasi kwake Pape Dudu, amepangua kwanza, Derrick amepangua pili, Sylvain Riggs kati ambapo alianza Austin Musa akafanyiwa blocking na Muchika, akaanza Pape Dudu akakataa, ya Derrick naye akakataa. Two saves amezipiga Sylvain Riggs, ambapo kabla mchezo siku ya leo alikuwa amepiga save 77. Kona ile inaletwa chini kwa chini huko, inapita na inaondolewa, bado anayo Shabana. Byron nikatie hiyo nitumie kwa WhatsApp. Byron Otieno Ngolima alitaka kujiamini, akaruka kama mwanahewa ba. Tizame sasa Sylvain Riggs Omondi alivyoonyesha vitu, metoka na kaganda nao bwana. Ukimwangalia utamwona James.
Tamatika mchezo one point in the bag. Kwanza nikuulize katika malengo ambayo umeweka katika mchezo siku ya leo umeyafikia?
Yeah, nimeafikia malengo yangu considering that tumedominate the whole match. It's just a matter of kuweka ball ndani ya net na everything will change.
Wapi hasa unahisi siku ya leo umekwama? Umekuwa na possession, umekaa na mpira kwa muda mrefu, lakini bado kunakosekana kitu ambacho kimepelekea wewe kuweza kuweka mpira kwenye kamba.
Yeah, ukiangalia vizuri hapa kwa zone 14 area, we require a lot of composure because ukiangalia zile chance tumepata, it was just a matter of kutake a touch na kuweka hiyo ball kwa net, but tulikuwa in a hurry. Tulikuwa in a hurry sana, of which pia tutaenda kuirekebisha kwa mazoezi, na the good thing is that tuna create a lot of chance. It's just a matter of kuscore, of which itakuja tu.
Na coach, sio muda mrefu una mechi nyingine dhidi ya mchezo ambao unaofuata ambao utakuwa mgumu kwako kwa faida ya Mara Sugar. Itakuwa vipi kwako katika siku tatu hizi zimebaki kuweza kuhakikisha maandalizi yanakuwa sawa, lakini kuhakikisha pia unazipata alama tatu licha ya kuwa utakuwa uko ugenini?
Cha muhimu ni wachezaji wangu wana behave aje in terms of kwa mazoezi na wana react aje in all the situations, of which ukiangalia wameanza ku get the concept na tumeanza kuwa on the right track ku get the 3 points. So for me I think going to Mara Sugar, I think I'll have a positive attitude towards the
Lakini lazima ningekuuliza kochi, unahisi pia hali ya uwanja bado inakukwaza wewe kuweza kuhakikisha filosofia yako inaingia kwa wachezaji, lakini unapata matokeo ambayo unahitaji?
Ya hali ya kiwanja pia imekuwa hivi hivi, na of which mi ningependa sana kama tunaweza pata surface mzuri sana, ama fans wa Shabana watakuwa happy sana.
Asante sana coach na kila laheri.
Asante sana.
Naam coach, mchezo umetamatika sare ya alama moja. Kwanza umeridhika na alama moja kwa mchezo siku ya leo, unahisi ulizihitaji alama tatu na ulikuwa na uwezo wa kuondoka nazo siku ya leo?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru pia boys kwa sababu our aim ilikuwa ni kuchukua maximum 3 points, but naweza sema luck pia hatukuweza kumanage kuchukua zote point tatu, but at least tumepata hiyo moja. Naweza sema pia ni asante kwa hiyo point moja, at least kuna mahali itatusukuma kwa ligi.
Naam coach, unahisi ni wapi umekwama ama kipi kilikuzuia kuweza kuondoka na alama tatu siku ya leo?
Kitu tunaweza sema maybe ni zile chances tumepata, maybe ndio hatukutumia, but tutarudi pia tuendelee kuifanyia kazi at least kwa game next ile itakuja hapa mbele, at least ile chance tunapata tuweze kutumia na tuna make sure tunapata point tatu kwa game yetu inayokuja.
Na coach, ni siku 3 tu kisha unarudi tena kazini kwa faida ya mchezo dhidi ya FC Leopards unapokuwa nyumbani. Tutarajie nini tena? Mapambano yanaendelea kuweza kuhakikisha kuwa unasalia ligini.
Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. FC ni timu nzuri, kuna kitu wanapigania hapo juu, but still pia sisi tunapigania ku make sure tunabakia kwa ligi, so itakuwa game nzuri. Ukiangalia pia tutacheza kwa uwanja wetu wa nyumbani. First league walitufunga hapo, but to make sure at least hii second league tumechukua hizo point tatu.
Asante sana coach na kila la heri.
Nashukuru bro.